Kila mmoja kwenye maisha yake anatamani maendeleo na maisha yenye utele. Tumewahi kuona watu ambao wana kila kitu na wanaendelea kuwa na zaidi na zaidi. Je, wanafanya nini? Ni nini ambacho huwafanya watu fulani kuwa tajiri na wenye utele? Unawezaje kupata kile unachotamani? Kwa kuishi na vizuizi kama vile kukosa fursa, pesa au muda hufanya vigumu sisi kupata kile tunachotamani. Ni rahisi kuamini kwamba katika ulimwengu huo wa ushindani haiwezekani kusonga mbele. Katika kitabu cha The Science of Getting Rich, Bwana Wattles anafundisha kwamba kuna utajiri na furaha isiyoisha. Kitabu hiki pia kinaonyesha aina ya kufikiri ambayo itakufikisha kwenye utajiri na furaha unayotamani. Haya hapa ni masomo matatu ambayo hiki kitabu kitakusaidia. Cha kwanza ni kwamba utajiri wa dunia unahitajika ili kurutubisha mwili, akili na roho yako ili kuishi maisha yenye ukamili. Namba 2, unapoambatanisha imani na nia pamoja na vitendo, utaanza kuona malengo yako yakiwa kitu halisi. Namba 3, matumizi ya talanta yako hupelekea kwa kiasi kikubwa ndoto zako kutimia. Tukianza na somo la kwanza, kwa maisha ya furaha na yenye ukamili unahitaji akili, mwili na roho yenye afya njema, na hili linahitaji utajiri wa dunia. Watu wenye pesa huogopa kuzipoteza na wale wasionazo wanataka kuwa nazo. Matamanio yetu ya utajiri yanadhaniwa kuwa hasi, lakini tunapaswa kujua kwamba hii ni sehemu ya kuwa binadamu. Kama unataka kuishi maisha yenye utele, unapaswa kujali akili, mwili na roho yako. Kwa ajili ya furaha zaidi, ni muhimu kurutubisha vyote hivi vitatu kwa usawa. Pesa ndiyo sehemu muhimu katika kurutubisha akili, mwili na roho. Utatunza akili yako kwa mfano kwa kusoma vitabu, kupata elimu na hata kucheza michezo ambayo itakuza uwezo wa akili. Je, utapata yote haya isipokuwa una pesa? Mwili wako pia unahitaji vitu muhimu ili uweze kuwa na nguvu unayohitaji kufanya kazi bila shida. Fikiri kuhusu chakula, usingizi na hata mavazi ambayo yanakusaidia kuwa jasiri na kujisikia vizuri ndani yake. Hakuna hata kimoja kati yake ambacho kitawezekana ukiwa masikini. Kurutubisha roho ni swala la upendo, na upendo unahusu sana mahusiano. Fikiri ni bora kiasi gani unaweza kuwajali wale uwapendao unapokuwa na pesa na ambazo zitakuwezesha wewe kufanya hivyo. Pata picha kuhusu vyakula vizuri, zawadi na muda ambao ungetumia ukiwa na uwapendao kama ungekuwa na pesa za kufanya hivyo. Somo la pili ni kwamba talanta zako ni ufunguo mwingine wa maendeleo, na kwa kuzitumia unaweza kuhamasisha wengine kufikia ndoto zao pia. Maono yana nguvu ya kutuwezesha kusogelea malengo yetu. Tunapokuwa na picha ya tunachotaka na vile tutakavyohisi wakati tukipatapo, basi tunafanya maono hayo kuwa halisi. Ila kutazama mbele kwa matumaini tu hakutoshi, tunatakiwa kuchukua hatua pia. Bila kutilia nguvu, hakuna kati ya ndoto zetu itakayokuwa halisi. Tunafikiri hatuna muda au hatujui vya kutosha au tunakosa mahusiano fulani. Hivi vyote ni visingizio utakapogundua kwamba kama unataka mazingira yawe sawa ili utimize malengo yako, unayo nguvu ya kufanya hivyo. Unaweza kubadili ulimwengu unaokuzunguka kwa jinsi unavyofikiri na ukatengeneza njia ya kufikia malengo yako. Wengi huangukia mtego wa kutia akili zao eneo moja na nguvu zao katika eneo jingine. Ni muhimu kulenga kuweka akili yako na nguvu zako katika kazi moja, kuyaelekeza katika lengo moja. Somo la tatu ni kwamba tambua ni mambo gani unayopendelea na uyatumie kufikia malengo yako. Unavyoendelea kufanya kile unachokipenda, tambua kwamba unaendelea hata kama ni kwa kiasi kidogo. Kadri unavyotambua, unavyopenda na unayoweza, unazidi kuwa bora, na jinsi muda unavyoenda utatengeneza tabia ya mafanikio kupitia imani na kazi. Kwa kifupi, kitabu hichi cha The Science of Getting Rich ni kitabu ambacho kinakupa nafasi na sababu ya kukubali shauku yako ya asili ya utajiri, na kinaeleza kwa nini utajiri hupelekea mafanikio na utele katika akili, mwili na roho. Kama umefikia hapa, ni kushukuru sana kwa muda wako.
Tafadhali subscribe ili kupata taarifa wakati nina upload video mpya. Pia usisahau kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mpaka siku nyingine, asante.